Ujumbe wa neno ni He is not here, he has risen. Hayuko hapa, amefufuka. Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo. Malaika ndio alipeana hiyo ujumbe, akaambia Mary Magdalene, akaambia wanafunzi wake ya kwamba Yesu yuhai na Yesu hayuko kaburini. The tomb is empty, kaburi ni wazi, maana Yesu amefufuka. Tusome Matthew chapter 28 verse 1 to 8.
Mathayo 28:1-8. Na Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Amen. Ambia jirani yako Yesu amefufuka. Huyo ni kama ashiki. Ambia ule mwingine ako pande hii nyingine ni kama ndiye atasikiza. Mwambie Yesu amefufuka. Haleluya. Mariamu aliamuka mapema na akaenda kaburini, maana alikuwa ana matumaini ya kwamba vile Yesu alisema itatendeka. Haleluya. Labda wengine waliona ni kama haitatendeka, wakalala. Lakini Mariamu aliondoka asubuhi na mapema, akaenda kaburini, akatazame, akaone ni nini alikuwa Yesu amesema. Siku ya tatu alikuwa mahali pale. Haleluya.
Amen.
Na alipokuwa mahali pale akapata malaika ashaondoa jiwe. Amen.
Amen.
Malaika alikuwa ameondoa jiwe na Yesu alikuwa ashafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu tunayemwabudu yuko hai. Muhammad alikufa hajafufuka. Buddha alikufa hajafufuka. Lakini sisi tunamwabudu Yesu aliye hai, maana alikufa na akafufuka, akashinda mauti, akili yake kwa vinya. Haleluya. Na yuwai milele na milele. Na huyu ndiye tunayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani yake tuna uzima wa milele. Amen. Mark 16:7 and 8. Pata point, maana sitakaa sana, tachukua dakika kidogo sana. Hallelujah. Mark 16:7 and 8.
Marko 16:7-8. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingiwa na hofu na mshangao. Wala hawakumwambia mtu neno, Maana waliogopa.
Amen. Waliambiwa waende waambie wanafunzi wake, na wakatoka hapo wakaenda Galilaya, wakatoka kaburini wakaenda kuambia wanafunzi wa Yesu ya kwamba Yesu amefufuka na tumemuona. Walimuona waziwazi, wakajua ya kwamba huyu kweli ni Yesu na amefufuka. Haleluya! Ndio Tomaso alikuwa na shaka, akasema na mwaziano uthayukie, mimi siwezi amini mpaka nikiecha mbauni pale tonyetwe nimanyekana iwe. Haleluya! Na Yesu akajitokeza baadaye, Tomaso akamuona, akaweka kidole, akasema basi nimeamini. Akaambiwa wamebarikiwa wale wanaamini kabla waone. Haleluya! He is not here, he is alive. Yesu yu hai, hayuko hapa, amefufuka. Hayuko kaburini, amefufuka. Yesu wetu ako hai. Haleluya. John 20:14 to 18.
Yohana 20:14 hadi 18. Naye akisha kusema hayo akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo.
Amen. Haleluya. Yesu anajitokeza kwa Mariamu, maana Mariamu alikuwa ameamua, akaamuka mapema na akaenda kaburini, na Yesu akajitokeza kwake, maana alikuwa analia, mbona hayuko hapa? Kwani wamempeleka wapi? Alikuwa anaona kama hiyo mwili imechukuliwa imepelekwa mahali pengine, na akiwa hapo kwa shamba akilia akishangaa, sasa wamempeleka wapi? Hata kama Yesu amekufa, Mariamu alikuwa anakumbuka vile aliokolewa, vile alitolewa hizo pepo, anasema siwezi achilia, anafuata mpaka kaburini, na Yesu akajitokeza. Haleluya! Akadhani ni mwenye shamba, akamwambia sijui mahali wamempeleka, nionyeshe wamempeleka wapi. Lakini Yesu akamuita na jina yake. Haleluya! Leo Yesu akuite na jina lako umtambue, akuite jina lako kabisa umtambue. Amen. Yesu alimuita Mariamu, Mariamu akasituka, akasema Raboni. Haleluya! Yaani kumaanisha hii kainue Yesu niona hata mwene munda. Yaani ni wewe Yesu, nilikuwa nafikiri ni mwenye shamba. Akamuita Laboni, na ni kama alipomuita Laboni alikuwa anakuja sasa amkumbatie Yesu. Akamwambia hapana, ndukambongita nondo ninambamba takwethe wakwa na nithe waku. Haleluya! Akamwambia usininguze, siyaenda kwa baba yangu na ni baba yenu, lakini enda waambie wanafunzi. Haleluya! Akaenda kuambia wanafunzi, nimemuona Mwokozi, nimemuona Laboni, nimemuona Masihi, anasema mkutanie Galilaya. Praise the Lord. Haleluya. Palikuwa na mtu wa kuamuka akatangulia akakutana na Yesu. Palikuwa na mtu wa kuamuka aletee wale wengine habari, awaambie Yesu yu hai, na nimekuwa kaburini asubuhi ya leo na nimemuona, na amesema tukutane, na amesema yuko hai. Haleluya. Praise the Lord. Yesu yu hai.
Mariamu hakuongopa. Hakuongopa kwenda kaburini. Lakini labda wanafunzi walikuwa wanafikiria vile wamemchapa, vile hiyo damu waliona imetoka. Ai, hata kama kuna imani, hii ni reality. Mariamu hakujali reality, alijali kile Yesu amesema. Okay, reality tumeona amemalizika, lakini imani alisema atafufuka. Kwa hivyo naenda hapo, haleluya, naenda hapo kaburini, maana alisema atafufuka siku ya tatu, na ikatendeka. Praise the living God. Haleluya. Hiyo Matthew 28, hebu soma verse 8.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Amen. Walikuwa wanaogopa, lakini furaha ni nyingi. Yaani wameshtuka, hii kitu si ya kawaida, lakini furaha walikuwa nayo nyingi. Haleluya. 12 and 13.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulipokuwa tumelala.
Imagine. Haleluya. Burudia hiyo 12.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi.
Imagine. Maana Yesu amefufuka. Hao wenye walikuwa wanalinda kaburi, hao walikuwa wanataka kulinda Yesu asifufuke. Sasa amefufuka, wakaachwa hapo. Wakakusanyika, wakatengeneza ongo, bribery. Wacha nikwambie, hata watu wakitengeneza bribery kinyume na wewe hawatafaulu. Haleluya. Hata wakiongana hawatafaulu, wewe usiongane. Amen. Hata wakiongania kazi promotion, wewe usiongane. Wakati wa Bwana ukifika utaenda mbele. Haleluya. Walikusanyika waongane, wakaongana, na walipomaliza kuongana wakapeana pesa, wakasema tulikuwa tumelala. Ushasikia askari anasema alikuwa amelala? Huyo kweli yako job tena, unalalaje na wewe ni askari? Tulikuwa tumelala, wakakuja wakamuiba. Haleluya. Lakini Yesu alijitokeza. Haleluya. Ikawa si kuibiwa, walimuona. Haleluya. Walimuona wakajua ya kwamba yeye yu hai. Mariamu alimuona, wanafunzi walimuona. Haleluya. Na wengine 5,000. Hiyo ya 5,000 ni verse gani? Wakamuona hata yeye wakajua amefufuka. Kwa hivyo hata waongane wasiongane, Yesu alifufuka. Haleluya. Bwana asifiwe. 1 Corinthians 15:3 and 5. Jesus is alive, forever is alive. Amen. He's alive. He's alive. Jesus is alive. Hallelujah.
Na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale 12.
Amen.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala.
Amen. Yesu aliwatokea wale 12, aliwatokea Kefas, alitokea wengine zaidi ya 5,000. Amen. Akawatokea ama umelela methia e Yesu tio. Haleluya. Hata wale walikuwa wanaenda Emmaus, akawatokea, akaongea na wao, wakamwambia no wote se maundu ala mekekete.
Ya kwamba walimsulubisha na ni watene kwatetie, lakini Yesu alipomega mkate wakafunguka macho na wakamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What am I saying? Ninasema nini? Yesu tunayemwamini ako hai
Amen.
na anashirikiana na sisi on a personal level ya Mungu aliye hai. Unamwongelesha, mnapanga, anaongea. Haleluya.
Amen.
Unapanga na Mungu na yeye anakubali na kitu inafanyika. Praise the Lord.
Amen.
Na unamwambia Bwana fanya hivi, na Bwana anafanya. Unamwambia Bwana nifunulie hii, na Bwana anakufunulia. Unamwambia Bwana nionyeshe hii, na Bwana anakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na shida na uambie Bwana, ni nini hii shida iko hapa? Ni nini hii imezaa hii? Bwana nionyeshe. Haleluya.
Amen.
Na Bwana anakuonyesha. Bwana anakufunulia. Maana yu hai, timuko. Haleluya. Kile tunaamini si religion. Kile tunaamini ni wokovu. Haleluya. Ni wokovu ndani ya Kristo. Dada mmoja Muislamu alitushuhudia vile Yesu alikuwa anajitokeza ndani ya maisha yake. Vile alikuwa anajitokeza hata akichapwa, anachapwa na wazazi karibu wamuoe, maana walikuwa wanamuita kafiri. Lakini akatuambia yeye imani yake ndani ya Yesu ilizidi kukua, maana vile amechapwa ndipo Yesu anakuja anamuonyesha upendo, anajifunua kwake, anaona hata hizo vidonda si kitu. Haleluya. Na ni Brown alikuwa anatuambia nilikuwa nachapwa, ninakuwa na red marks, black marks sababu ya wokovu. Lakini walishindwa na wakachoka. Haleluya. Maana naye Mungu alikuwa amemtia nguvu na amemtia imani, na kupitia kwake watu wao wakaja kumjua Yesu. Hata kama wanaabudu kisiri, maana wanaongopa au wengine wasiwaue ama wasiwaattack, lakini akalete impact ndani ya family. Maana Yesu alikuwa anajidhihirisha kwake kibinafsi kama mtu. Haleluya. Hata akilala Mungu anakuja anajidhihirisha kwake, anamtia nguvu, anamtia upendo, anajua ya kwamba Yesu ako pamoja nami. Jesus is alive.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu wetu hajakufa. Na wakati unaamini huyu Yesu, usiwe na njia mbili, simama imara ndani ya Bwana. Hata ukipitia dhoruba, simama imara ndani ya Yesu. Yesu yu hai, atakutetea, atakupigania. Praise the Lord.
Amen.
Hii mwaka tumekuwa bila mchungaji ndani ya nyumba yangu. Mimi naweza shuhudia Yesu ni wa upendo na Yesu anajali.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na Yesu anatetea. Ametutetea, ametupigania. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikisikia kuendesha gari nasikia stress. Nimezoea kubebwa. Sasa mimi ndiye nabebana. Yaani ninasikia stress. Najua wanaume kuendesha gari ni furaha tangu akiwa mtoto. Lakini mwanamke kuendesha gari saa ingine unang'ang'ana, unaendesha tu maana ni lazima uendeshe. Haleluya.
Amen.
Lakini nimeona Mungu. Haleluya. Nimeendesha mchana, nimeendesha usiku. Bwana akinitetea, akinitia nguvu, akinitia neema. Naenda kulala na lala. Amen. Ikiwa ni wakati wa kuamuka, naamuka. Na Bwana ananitia neema, ananitia kibali, ananitia ushindi, ananitia kunitetea. Haleluya. Praise the Lord.
Our God is alive. Mungu wetu ako hai. Hata ukipitia nini, jua Mungu ako hai. Na usipatie shetani nafasi.
Amen.
Usipatie uoga nafasi.
Kabisa.
Usimumbetray Yesu. Maana ako hai kwa ajili yetu. Ametutetea na kutupigania. Haleluya.
Amen.
Suzedi hakuwashuhudia. Baba yake akipumzika, walikuwa wamevutwa kazi juu ya Trump. Maana ile kazi walikuwa wanafanya ni kitu inahusikana na watu wa USA. Kwa hivyo waliambiwa nyumbani ni nyumbani. Maana hapa Trump amekuwa president. Lakini let me tell you. Hallelujah.
Amen.
Ngainu, Mungu ni nani? Hallelujah. Tulikaa hapa, tukakaa mwezi wa 4 ukaisha, mwezi wa 5 ukiwa katikati, yeye na bwanake wakaniambia, "Mamu, sasa umepata nguvu, wacha tuende Nairobi tukatafute tafute. Sasa ni lazima tutafute tafute." Haleluya.
Amen.
Hiyo mwezi aliitwa kazini, wale wengine wakiwa nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndushangilie Yesu nesa utena baridi. Haleluya. Haleluya. Aliitwa kazini na akaenda akawa kiwango iko juu zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukikaa naye bwanake akapata kazi ingine yake miujiza miujiza, hata na yeye akawa na income. Haleluya. Praise the Lord. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Esther kazi yao iliisha Disemba. Na Januari alikuwa kazi ingine.
Amen.
Yaani Januari kazi imeisha Disemba, lakini Januari, sema Januari.
Januari.
Wakati kuna kuanga njaa, njaa, Januari njaa.
Januari.
Haleluya. Hakuwa na njaa. Haleluya. Hiyo Januari haikuwa na njaa. Bwana akatenda muujiza, akawa kazini. Usune ngai kana ti ngai. Ndugu Yesu moko. Haleluya. Akarudishwa, akapata kazi ingine, kimiujiza miujiza. Haleluya.
Amen.
We are siata kwingai. Haleluya. He is alive. Our God is alive. Anatutetea na anatupigania. Anajua mahitaji yetu. Anajua shida zetu. Haleluya.
Amen.
Hata wakati unapita magumu, Jesus is alive. Usipoteze imani. Hata ukipitia shida usipoteze imani, na usishushe kila Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Haleluya. Nataka tuende mbele za Bwana na tuambie Yesu, nondo wethai. Ninakataa kuvinyiliwa. Ninakataa mipango ya ibilisi ndani ya maisha yangu. Ninakataa kusushwa. Maana wewe uko hai na ulitokea Mary Magdalene, ulitokea disciples, ulitokea Kefas, ulitokea wale 5,000, ukawatokea, na mimi nitokee. Haleluya. Na mimi nitokee. Kuna shida unataka Yesu atokezee. Kuna ugumu unataka Yesu atokezee. Na Yesu ataenda kutokezea. Maana yeye is alive. Forever he is alive. Amen. Hallelujah. Tusimame. Tusimame mbele ya Bwana. Ai Yesu adhayo. Yesu ako hai. Oh, Yesu ako hai. Na ako hai na ako na pamoja nasi. Anatupenda na anatujali. Anatujali kama kanisa, anatujali kama familia, anakujali wewe. Hata ikiwa uko single mother ama single father, ana single wowote, hata ama single child, haijalishi wewe ni single nini. Rebakaza tarabakanda Remakazeterebakanda rabazota rokosoterebababa rokoseterebekanda rabosekerea remakanda rabazeterebereba. Litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, maana yeye yuko hai. Ribasetereberebeka anakuita kwa jina Mary. Mary alipoitwa kwa jina, macho ikafunguka, akili ikafunguka, akatambua Yesu, akasema Laboni, akasema Laboni, yaani mwalimu wangu umetoka wapi? Mwalimu wangu umetokea wapi? Ribo sanda, nimekuwa nikikutafuta. Mwalimu wangu umetokea wapi? Ribo sandaraba. Leo Yesu akuite kwa jina, Yesu akuite kwa jina lako. Auko hapa kiumati, uko hapa as an individual. Yesu akuite karaba setere. Yesu akuite na jina lako, na wewe mtambue, wewe mtambue individually, wewe mtambue kama mtu ribosaka. Rema kaseta rema kazata rabaraba zeterebereberebeka rema kazeterebereba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu. Oh, you are not here, you are not in the tomb. Wewe hauko kaburini, umeshinda mauti, umeshinda mauti kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa. Umeshinda mauti, umeshinda mauti. Reba kandereba zekerea. Kaburi haina moto, kaburi haitakuwa na moto, maana umeshinda mauti. Ramakanda rabakanda rabazeterea remakanda rabazetereberebereba. Umeshinda kaburi, umeshinda kaburi kwa boma zetu, umeshinda kaburi kwa mlima wa ibada, umeshinda kaburi kwa Katelembo, umeshinda kaburi kwa nyumba zetu, umeshinda kaburi kwa familia za wazazi wetu na ndugu zetu. Makazata makazota rababa remakanda rabazeterea. Umeshinda magonjwa, umeshinda dhiki, umeshinda kisirani, umeshinda kuinukiana. Rebakanda rabazeterea. Yesu wa amani, Yesu wa amani shuka, Yesu wa amani shuka. Rabakanda rabazeterea, shuka kwa maisha yetu, shuka kwa ndoa zetu, shuka kwa kazi yetu. Yesu wa amani, Yesu wa amani shuka, Yesu wa amani shuka, Yesu wa amani tushukie. Rebazete tushukie. Rabo senderebereba kanda rabazeka. We worship you, Lord. Remaka shenderebereba shendereberebe kanda rabaraba kura mama mama mazaka kura mababa mazeterebereba kura mababa bazaka rema zeterebereba kura mababa bazeka. Oh my Father, kama Mariamu, ikiwa kuna mahali umepitia giza, songa hapa mbele. Yesu akuite na jina lako ili ukaweze kumtambua, ukatambue neema. Kama kuna mahali umepitia giza, ikiwa kuna mahali unapitia giza, oh, Yesu ni wa nuru, Yesu si wa giza. Raba zeterebereba, natamuka nuru, natamuka kuona nuru ndani ya maisha yako. Ona nuru. Reba satarabaraba rema kande reba zete rebaba rema kanda raba zeterea. Katika jina la Yesu nakemea giza, nakemea giza, nakemea giza. Yesu akuite na jina lako uweze kumtambua vile Mariamu alitambua, akasema Laboni, akasema Laboni, na wewe sema Laboni. Riba za tarabaraba yakumaanisha kaiwe oba mwalimu, kaiwe oba master wakwa, kaiwe oba Yesu. O raba za tarabaraba reba zetereberebeka, sema Laboni, kaiwe oba Yehova, kaindie kwane reba za tarabaraba. Alimwita Mariamu akasema Laboni, sema Laboni, reba kanda raba zeterea. Nimetambua kumbe uko hapa, nimetambua kumbe ni wewe, kumbe ni wewe Yesu. Reka zeterebereba, nilikuwa nimezungukwa, nilikuwa nafikiri umeibiwa, nilikuwa nafikiri ni mwisho. Oh Laboni, nilifikiri ni mwisho.
Labone nelewegeria na njia, kumbe uko hapa. Aroko zaita, aroko zaita, aroko zaita. Mungu wa rehema na neema, pokea sifa na utukufu, maana ni zako. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako milele na milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Shangilia Yesu yu hai. Shangilia Yesu yu hai. Hayuko kaburini. Yesu yu hai. Na atakutendea na kukutetea. Yu hai, yu hai Baba, yu hai. Thank you Jesus. In Jesus name.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tuketi. Andaa sadaka yako tumtolee Bwana. Andaa sadaka yako ya heshima tumtolee Bwana. Maandiko inasema ile huwezi pea gavana wako usimpee Mungu. Ile unaongopa kupea gavana asione madharau, usipee Mungu asione madharau. Pea Mungu sadaka ya heshima. Usikwase roho kwa kupea Mungu kile hakimfai. Usikate laini yako na Mungu kwa kuongopa na kutoa bila imani. Toa kwa imani, na kwa imani Yesu atatenda. Haleluya. Bahasha ya white pata, uandike ile sadaka iliyo kwa simu, na ya kaki utaweka tithe, fungu ya 10. Haleluya. Hata ukitaka kutoa fungu ya 15 utatoa, maana ndani ya neema tunafanya zaidi. Haleluya. Tunafanya zaidi ya kile kimeandikwa, tunapenda zaidi ya kile kimeandikwa. Haleluya. He's alive. Jesus is alive forever. He's alive. He's alive. He's alive. Jesus is alive forever. He's alive. You are a, you are a, Yesu you are a, milele you are a, amen. You are a, you are a, Yesu you are a, milele you are a, amen. He's alive, he's alive, Jesus is alive forever, he's alive, amen. Hakikisha simeenda, usije ukapata asijaenda na umeandika. Basi tuinue mbele za Bwana, tuinue sadaka zetu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeinua sadaka zetu mbele zako na kutamka baraka. Tunapotoa Bwana, ona kile tunatoa na uone mioyo yetu na utume msaada kwa maisha yetu Bwana. Tumekuja kukuabudu, tumekuimbia, tumekutukuza, tumesikia neno. Baba, tunaomba tunapotoa ukapokee ibada yetu ya sacrifice yetu ya kutoa Bwana, hata mafungu za kumi na shukurani ukasipokee na kutuma msaada kutoka kwa madhabahu Baraka kwa maisha yetu, tuone kupanuka na kuongezewa na ukanye adui wa kila aina, hata wale wanajificha, Bwana uwakanye kwa utukufu wako na kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Karibu Sunday School. Watoto wa Sunday School, karibuni, tumtolee Bwana sadaka na moyo wa furaha, tuende tukakunywe uji. Bwana abariki, Bwana akubariki. God bless you.
He's alive.
God bless you. God bless you.
He's alive.
Amen. God bless you. Amen.
Jesus is alive forever.
God bless you. Hallelujah. God bless you.
He's alive. Amen.
God bless you.
He's alive.
Amen. God bless you. Bwana akubariki.
He's alive.
Watoto wameisha.
Jesus is alive.
Basi tunaweza anza na saidie. Karibuni tumtolee Bwana sadaka pamoja na outreach. Outreach tulibeba bahasha, kwa hivyo kuja nayo. God bless you. Amen. God bless you. Amen.
He's alive.
God bless you. Amen. God bless you. Bwana akubariki.
He's alive.
God bless you.
Jesus is alive forever.
Amen.
He's alive.
God bless you.
Amen. He's alive.
Amen. Bwana akubariki. Bwana akubariki.
He's alive.
Asante. God bless you.
Jesus is alive forever.
Amen. God bless you. Bwana akubariki.
He's alive.
Amen.
Amen.
God bless you. Amen. God
You have.